Rigathi Gachagua alienda tu US kidogo hivi, Ruto akaanza kunona. Akina Murkomen wakaongea vibaya, oh, akikuja watawekwa ndani. Sikudanganyi, kesho Rigathi Gachagua anafika. Tumebaki na masaa machache tu. Mtu kama mimi Rigathi Gachagua diehard, siwezi lala leo. Mimi leo nalala na manguo, unaona hii jacket na longi, kiatu peke yake because sasa niko no pants kwa mguu. Alafu pale pale utanipata because najua utakuwa kwa field. Nitakuwa pale na ndiye tujue Murkomen kweli ni mwanaume anaweza weka Gachagua ndani. Na tukitoka pale airport mpaka Kamkunji as usual. Vile Rigathi Gachagua alisasema tunaenda because tunapenda Rigathi Gachagua. Hadi tujalipwa. Tunasema Ruto ni one term siku zote.
Na inasemekana kuwa pale JKIA kutakuwa kumefungwa, no entry, no boundary.
Ile ni public place. Ile is a public place. Tunaenda, ile ni yetu. Tunaenda sisi, si hatuendi hata kupora kitu ya mtu, hatuendi kuleta vita. Tunaenda kulaki Rigathi Gachagua. Unaona? Jesus entered Jerusalem. Ukisoma Biblia, Yesu aliingia Jerusalem, lakini masaa aliingia Jerusalem alilia because aliona dhambi. Gachagua anakuja. Gachagua sasa yeye hawezi lia. Gachagua anakuja na furaha.
Lakini
Yaani we miss Rigathi Gachagua.
wewe unaona kama mtafaulu kuingia
Hakuna noma, kila kitu naachia ni Mungu because Gachagua kwanza bibi yake ni pastor. Na hatutaki vurugo. Kesho tunaenda tu kuchukua Gachagua tuende Kamkunji because yani tumemiss. Tumemiss akisema wewe Ruto one term, wewe Kasongo one term, wewe Mwizi one term. Yani Gachagua anakuja kusikia ground inasema nini? Ground inasema ni one term siku zote. Na tunataka tujue US ametoka na nini? US ametoka na mazuri. Sasa kesho tunaenda kuchukua ndugu yetu Rigathi Gachagua, dawa ya Ruto, aende Kamkunji, akisaongea then tuone what next. Hata kama tutafika kwa mnyoro, tutafika kwa mnyoro.
Na inasemekana kuwa Gachagua atakamatwa pale akisha land tu hivi JKIA, atakamatwa awekwe ndani.
Nikuulize swali, nani atakamata kwa Gachagua hapa? Watu wanapiganga tu mdomo. Unaona Ruto, Gachagua alisema kitu moja. Ruto anawekanga watu kwa mtego. Na namwambia Murkomen hii maneno. Murkomen, usijaribu ama Kindiki kutoa oda kwa Rigathi Gachagua ashikwe. Last time Ruto alidanganya Rigathi Gachagua. Ati aweke mtego mingi, anaamka asubuhi, anaenda anawekea watu wa maandamano wa dini la Raila Amolo Odinga. Ruto after handshake akakuja akaepa, akasema mambo zote ilikuwa juu ya Rigathi Gachagua. Kweli ama si kweli? Sasa Ruto ako wapi? Ako Japan. Kweli ama si kweli? Na mbona alienda Japan jana ama leo? Mbona anaenda Japan kama Rigathi Gachagua anakuja? Sasa saa hii ameshawaachia Murkomen kila kitu. Sasa Gachagua akiwekwa ndani, Murkomen ndiye jina yake itabaki. Because Ruto yeye ni one time anaenda. Murkomen bado anaweza ingia kwa mambo ya siasa. Unaona? To make it worse, Murkomen wife yake ni Mkikuyu. It means anaenda kushika ndugu ya bibi yake. That is very bad. Sasa Ruto amesharuka, anaachia Murkomen kila kitu. Gachagua akiwekwa ndani, jina ya Ruto bwana, unajua vile Ruto saa hii ameruka ma MPs. Ataki anasema MPs they are corrupt. MPs pia wanasema Ruto they are corrupt because walimsaidia Ruto kupitisha SHA, wakasaidia Ruto house levy, wakasaidia Ruto kupitisha tena mambo ya bill. Sasa kitu gani tena Ruto wanataka? Ruto amesharuka kila mtu. Anaruka Rigathi Gachagua. Sasa ataruka Kimani Ichung'wah. Sasa sikudanganyi, Ruto ataruka Murkomen. Vizuri sana Murkomen kama anatumia akili yake, mtu alienda shule. Aachana Gachagua afanye mambo zake, aende kwa nyumba. Lakini kama wataacha Gachagua ndani, Ruto ataruka. Ruto atasema ile siku uliweka Rigathi Gachagua ndani nilikuwa Kenya, ako Japan. Sasa ataangalia tu ana connect na Murkomen, anamwambia Murkomen, shika huyo, shika huyo, shika huyo. Na umejua ajui akisaweka Gachagua ndani ama vitu zikifanyika, watu watalia na jina ya Ruto, watu watalia na jina ya Murkomen. Are you getting me? So what I know, Murkomen akijaribu kuweka Rigathi Gachagua ndani, Murkomen atabeba msalaba yake. Na mimi kama Kedi Songa Songa nilisema aje? Vile Gachagua alienda nyumbani, alienda US. Nilisema hata mambo ya wasichana, mambo ya wanawake sitaki. Nilikuwa nalala na nguo. Sasa vile Gachagua kesho anaingia, aki madam, hata nikipiga round moja si mbaya. Kweli ama si kweli? Sema tu si niseme nilivumilia vile Gachagua alienda. Sasa nilisema baba akirudi, Rigathi Gachagua mwenyewe, Mau Mau, dawa ya Ruto akirudi hapa Kenya, mimi hata nikipiga round moja sasa nilale uchi vile wanaume wengine wanalala uchi, ni mbaya ama si mbaya? Ni poa ama ni aje? Sasa Gachagua anakuja sasa, hata wewe jue from tomorrow naweza tafuta mtu nipige hata round moja because nasherekea Rigathi Gachagua ako area.
Kuna watu wa wafuasi wa Azimio wanasema kuwa Kamkunji ni ya Raila Amolo Odinga, haruhusiwi kwenda pale kumobilize watu.
Let me tell you one thing. Wajaluo wote walitoka Nyanza. Raila pia alizaliwa Nyanza. Central Nyanza, Siaya. Unaona? Mimi nikazaliwa Mungu. Hakuna samba tulikuja naye hapa Nairobi. Hiyo ndio the reason why Jaluo akikufa anapelekwa kwao. Hii si samba ya nini? Ya Wajaluo ama Wakikuyu ama Wakuria ama kabila yote. Hii jina Kamkunji, nani alitoa hiyo jina Kamkunji? Hiyo Kamkunji si Kijaluo. Ukweli ama si kweli? Hiyo Kamkunji, si hiyo kitu inamaanisha nini? Kama si Kamkunji, inakaa Kiswahili Kiswahili hivi. Kama si hivyo ni jina ya watu wa Central. Inakaa Kibantus because umejua lugha ya Kiswahili ni mixture ya Waswahili na Bantus na Portuguese. Unaona? Sasa wakienda sisi mahali ni mingi. Wakikataa Kamkunji hata Jacaranda hapa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mambo ni mingi. Tunaweza enda hata kwao wa Munyoro. Bwana, kesho tutaenda. Nataka kumwambia watu, ukijua wewe ni wa Munyoro, you are really welcome to homecoming of Rigathi Gachagua tomorrow morning by saa 1. Mimi itapata kama nimeshatoka kwa nyumba yangu, nimesha kunywa chai, naenda kwa Rigathi Gachagua, kurudi nimeachia Mungu. Lakini nataka kumwambia polisi watupee tu security. Ukijua wewe ni mwizi usikuje. Ukijua wewe unataka mambo ya kuleta vita usikuje. Kesho tuko na amani na Rigathi Gachagua, kijana yetu wa Mau Mau, no turning back. You are really welcome, sisi wangu. Kesho utakuwa. Hey, you are really welcome. Kedi Songa Songa atakuwa, akina ndugu yangu huyo atakuwa, na tutakuwa watu wengi sana. Na tunasema Ruto ni one term siku zote. One term, na nobody can stop one term. Na nobody will stop the movement of one term. One term is real, siku zote ni one term. Ruto is a one term president. Asante sana sisi wangu.
Haya, ya mwisho tu kimalizia, maoni yako ya mwisho kwa Murkomen.
Murkomen asidhubutu. Murkomen sahi Ruto ameenda ng'ambo. Mimi bado natoa tu example. Masaa Rigathi Gachagua alikuwa nini deputy ya Ruto. Ruto alikuwa anapanga maandamano ya Rigathi Gachagua na anaenda ng'ambo. Anaachia kila kitu Rigathi Gachagua. Sasa saa hii Rigathi Gachagua ndiye watu wanajua kila mtu, hadi Rigathi Gachagua ndiye alikuwa anapigana na Raila. Saa hii Murkomen akiweka nani ndani kesho mambo zote itabakia Murkomen. Na Murkomen bado ni kijana mdogo. Sikudanganyi, Kindiki hana mambo mingi. Na Kindiki hata amechoka na hii government. Kindiki saa hii ona vile Kindiki amekonda. Hata ya mambo ya empowerment Kindiki yako Northeastern, Kindiki yako wapi, yako wapi? Kindiki kazi yake ni kudance na wanawake. Hiyo ndiyo kazi wameachia Kindiki. Sasa Kindiki yeye hawezi weka Gachagua ndani because Gachagua ni kasini yake. Mama ya Gachagua na Kindiki wote ni wame.